Karibu sana popote pale ambako upo na unaungana nasi, niambie uko wapi na unaungana nasi ukiwa maeneo gani. Mara baada ya hapo mimi nitasoma kile ambacho utakuwa umekwisha kukiandika. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV. Ninayo taarifa sasa mara baada ya kutambulishwa kwa kocha mpya, namzungumzia Didier Gomes Da Rosa kutoka Ufaransa. Huyu ni Mfaransa ambaye kwa kiasi kikubwa ameachana na kazi pale El Merreikh na kuamua kuungana na mabingwa wa nchi hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa nimeona ni vyema kupitia Dream Online TV tutazame tofauti ya mabenchi ya ufundi ama benchi la ufundi la Yanga pamoja na la Simba, kwa maana ya huku kuna nani katika nafasi gani, lakini pia upande huu kuna nani katika nafasi gani. Yote haya tunatazamia hapa moja kwa moja pia, alafu mwisho wa siku utakuwa na nafasi ya kuweza kuiandika maoni yako. Mimi nitakuwa kazi yangu ni moja tu, kuweza kuyasoma kwa namna ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuiandika. Tuanze na benchi la ufundi la Simba ambalo ndo kwa kiasi kikubwa limetambulishwa chief coach ama kocha mkuu, na mwisho wa siku pia kuweza kufahamu upande wa pili wa Yanga katika nafasi hizo hizo kuna kina nani. Kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba ni Didier Gomes Da Rosa, Mfaransa, ambaye ametangazwa rasmi na mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Barbara Gonzalez kwa mkataba wa miaka miwili ama kandarasi ya miaka miwili kuweza kukinoa kikosi hicho, na kazi yake ilianza rasmi tu jana mara baada ya kuweza kutangazwa katika uwanja wa Mo Simba Arena mara baada ya kuanza kuwanoa wale ambao walikuwepo katika mazoezi, lakini rasmi ni leo ndo mazoezi yanaanza, wachezaji wanaingia kambini wote kwa ujumla hii leo tarehe 25, na kuhakikisha kwamba maandalizi sasa yanaanza rasmi, na kama kocha atakuwa na kikao chake na wachezaji cha pamoja na kuweza kuona namna gani ambavyo mambo yanaweza yakaenda. Huyo ndo kocha mkuu ama chief coach kwa upande wa Simba Sports. Lakini kocha msaidizi ni Suleiman Matola, Mtanzania, ambaye yeye ndo alikuwa msaidizi pia kwa kocha Sven Vandenbroeck ambaye ameondoka ama aliondoka kwa makubaliano dhidi ya Simba, na mwisho wa siku Suleiman Matola yeye yupo na kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambako wanasaidizana na mwalimu Etienne Ndayiragije, na mara baada hapo atarejea kwenye majukumu yake ya kawaida kuja kuungana na chief coach Didier Gomes Da Rosa. Lakini kocha wa makipa ambaye naye alitambulishwa pia akitokea Brazil ni Milton Nienov ambaye alitambulishwa na CV kubwa pia ambayo ameshafundisha vilabu kadhaa akiwemo Vasco da Gama ya Brazil na baadhi ya vilabu pia kwa Afrika. Ni miongoni mwa makocha ambao wanadaiwa kwamba huenda akawasaidia sana Simba katika eneo hilo la goalkeeping ambalo linaongozwa na magolikipa watatu. Goalkeeper namba 1 akiwa ni Aishi Salum Manula ambaye ana majukumu ya timu ya taifa kwenye michuano ya CHAN, lakini anayemfuatia ni Beno David Kakolanya, lakini nambari 3 ni Ali Salim ama Salim Ali, ambao hao wote wapo nyumbani nchini Tanzania kasoro Aishi Salum Manula ambaye anasimama kwenye milingoti mitatu ya taifa kwenye michezo nadhani miwili yote ambayo imecheza Taifa Stars. Lakini kocha wa viungo ni Adel Zrane kutokea Tunisia. Huyu ni moja kati ya makocha ambao wamekuwa na wakati mzuri sana kwenye fitness ya Simba, imeendelea kupanda kadiri ya siku zinavyosogea. Ukiangalia wachezaji kama kina Luis Jose Miquissone, fitness yao imekuwa katika wakati mzuri sana, ni kwa sababu ya haya mazoezi ambayo anayaongoza ya viungo yote anayasimamia Adel Zrane, ambaye alikuwa hata kipindi cha Aussems Patrick Thought alikuwepo, kama sio kipindi cha Sven Vandenbroeck, ambayo amekuwa na wakati mzuri sana na anaonekana kazi yake imeendelea hata kipindi hichi ambacho amekuja Didier Gomes Da Rosa. Itakumbukwa kipindi ambacho Simba amekaa bila kocha wa magolikipa ni muda mrefu, kipindi ambacho aliondoka Morami, lakini mpaka kutambulishwa pia imechukua kama miezi minne mitatu hivi, ambako ilikuwa ni Oktoba, kipindi ambacho anatangaza ama tangazo kuweza kuvuliwa kazi. Lakini Simba ikiongozwa na Daktari Yasin Gembe, dokta wa timu ambaye ni Daktari Yasin Gembe, yeye amekuwa ni dokta wa Simba kwa muda mrefu kidogo, nadhani ndiye miongoni kwa kwenye hili benchi la ufundi ni miongoni mwa watu ambao ana muda mrefu zaidi inawezekana kwa wote ambao wapo hapa tukiacha, nadhani Yeye pamoja na Suleiman Matola kidogo, inawezekana Matola amemzidi Matola kidogo. Dr. Yasin Gembe ana muda mrefu kidogo na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini wataalamu wa misuli na viungo, kwa maana ya ukitazama kile ambacho kimekuwa kikichukua nafasi katika wale wataalamu wa misuli, yupo Paul Gomez kutoka Ujerumani, lakini pia yupo Jalo Bakari kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania. Katika nafasi hiyo wako wawili na wamekuwa wakisaidizana. Yule jamaa mmoja mrefu yule Mjerumani Paul Gomez, mrefu ana manywele fulani ameabana, yule ndo wataalamu ama ni miongoni mwa wataalamu wa misuli wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mkurugenzi wa ufundi, hii ikiwa ni nafasi mpya kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na nafasi nyingine nitakayokutajia hapa ni Mwinyi Zahera Mkongomani, ambaye walikuwa kwenye kikao kizito kuweza kuidhinisha na kuweza kumpitisha kuwa rasmi mkurugenzi wa ufundi. Na nitakujuza pia kuhusiana na hii nafasi ni kwamba mara baada ya Mwinyi Zahera kutangazwa, yeye ndo atakuwa boss wa baadhi ya makochi kwa maana ya masuala yote ya kiufundi. Kwa upande wa benchi la ufundi atakuwa analisimamia yeye peke yake na kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kama ambavyo baadhi ya mambo pia yanachukua nafasi. Lakini pia mtaalamu wa tathmini ni Calvin Mahunga, anatokea Zimbabwe. Huyu ni Mzimbabwe ambaye nilikupa scenario yake tu juzi hapa kwamba Simba walianza kufanya naye kazi kwenye mchezo dhidi ya FC Platinums mara baada ya, ni miongoni mwa watu muhimu sana kwenye timu ambazo zinataka kufanya vizuri, na umuhimu wake mkubwa ni kwamba yeye kazi yake ni kuhakikisha kwamba anaitazama timu pinzani, anaisoma, anajua ni mbinu gani wanazozitumia, lakini pia kuja kumpa ripoti coach kwamba hii timu ni ya hivi na hivi na hivi na hivi, na kinachotakiwa kufanywa ni hichi na hichi na hichi. Usajili wa Simba kupitia dirisha dogo, wachezaji ambao wamesajiliwa ni Tadeo Lwanga mwenye miaka 26, Perfect Talenda Chikwende mwenye miaka 27, Lokosa Junior mwenye miaka 27, Dosa Giganji mwenye miaka 30 kwa ajili ya michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, Peter Mudua mwenye miaka 27 kwa ajili pia ya klabu bingwa barani Afrika. Benchi la ufundi Didier Gomez, Milton Yunov, Calvin Muhunga pamoja na Mwinyi Zahera. Dirisha ambalo limepitisha wengi sana. Dirisha hili dogo utaona ni kwa kiasi gani limeongeza upana na ukubwa wa benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuongeza kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Nilisikia awali kwamba plani ya Simba ilikuwa ni kumpata Ibenge, kisha Ibenge akaomba aje na Zahera kama angekuja. Ibenge alikuwa tayari kuja Simba mwishoni mwa msimu, lakini sio sasa hivi. Na hii ni plani ya Zahera kuja nao, ni maandalizi pia ya Ibenge kuja baadaye kama Gomez atakwama. Simba inamtaka kwa udi na uvumba pia Ibenge wa AS Vita, na nimepewa pia taarifa kuwa kikao ambacho kilikuwa kinaendelea baina ya maofisa wa Simba na Zahera kilikuwa kinachukua nafasi. Zahera mida yupo alikuwa kwenye kikao na mabosi wa Simba kuhusu nafasi ya ukurugenzi wa ufundi, na hata hivyo pia kuna maofisa wa klabu ya AS Vita nao anahitajika ama ofisa ambaye alikuwa anahitajika pia katika benchi la ufundi kama mkurugenzi wa ufundi. Hivyo kuna watu wawili ambao walikuwa wanagombea nafasi hiyo, na hivyo ndio maana kulikuwa kuna majadiliano na huenda yoyote ama lolote pia likaweza kutokea katika nafasi hiyo ya Mwinyi Zahera ambaye pia nimekuwa nikimtaja. Lakini natazamia sasa ama kulitazama benchi la ufundi la upande wa Yanga kwa haraka haraka kidogo, kwa maana ya wale ambao wapo kwenye nafasi tofauti tofauti, nawe pia utaniambia ni wapi ambako unahisi kuna mapungufu na yanaweza kapitiwa. Mmelisifia sana ama watu wamelizungumzia sana benchi la ufundi la Simba. Sasa hili ndo benchi la ufundi la Yanga ambako kocha mkuu ni Cedric Kaze kutokea Burundi, kocha msaidizi namba 1 ni hakuna, meneja wa timu ni Hafidh Saleh Tanzania, kocha wa makipa ni Vladimir Niyonkuru kutokea Burundi ambaye alikuja na Cedric Kaze, kocha wa viungo hakuna, daktari wa timu ni Sheikh Mngazija kutokea Tanzania, daktari wa viungo ni Farid Kasim wa Afrika ya Kusini, mchua misuli ni Jacob Onyango kutokea Tanzania. Sijajua yapi atakuwa ni maoni yako kwa hapo, kwa maana ukitazamia mabenchi hayo haya ya ufundi, lipi benchi ambalo limeshiba zaidi? Nadhani liko wazi, lakini ni wapi ambako nadhani marekebisho yanaweza yakafanyika na mengine mbalimbali katika kuchukua nafasi. Karibu sana, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo kupitia hapa hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novart.